Nimewambia jana kama kuna dirisha ambalo GSM amespend fedha nyingi kweli kweli ni dirisha hili. Tajiri wetu bilionea Ghalib Said Mohamed, dirisha hili amespendi hela nyingi kweli kweli, kwa sababu tumevunja sana mikataba kwenye timu za watu. Tukikuta mtu ana mkataba tunamhitaji, tumeona nafasi hii, bosi anaweka mzigo. Yaani dirisha hili alikuwa na maneno mengi, tukikutaka Kibunda ndani, Kibunda ndani. GSM alikuwa anamwambia engineer, wewe lete tu hapa, nani ndani, nani ndani. Kwa hiyo watu wote tutakaowatambulisha nyie mtakuwa mashahidi. Nawaambia, mnaona nilivyoshtuka hapa, ndio mtakaposhtuka na nyie. Na huyu subirini.
Leo tarehe 15, zimebaki karibu kama wiki 3-4 kabla ya michezo ya watu wanajiuliza wachezaji wanaanza kutambulishwa lini, kwa sababu taarifa pia nilizonazo ni kwamba mnaingia kambini siku chache kutoka sasa.
Wachezaji wetu ambao tutawatambulisha tuko nao kwenye program zetu tayari. Kuna ambao wana program wanapo huko walipo huko za gym. Wewe unataka kufungulia vitu vingi, hebu tuache kwanza. Sisi tushajiandaa hiyo mechi, hata inyoka kesho kutwa tungecheza. Miongoni mwa project ambayo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said naweza kusema ni project ambayo ameishika na yuko nayo mstari wa mbele kweli kweli. Mara zote amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha hii project ya Yanga Soccer School inasimama. Anaweza kupigia simu engineer kuhusu issue nyingine, mkaongea mkafurahi, lakini anapokuja swala la Yanga Soccer School huwezi kuona tabasamu lake kama mafanikio hakuna. Maana yake sisi staff wenyewe anatupelekea moto kuhakikisha usimamizi wa mradi huu wa soka la watoto unasimamiwa kwa 100%. Hivi sasa hivi yuko chimbo, shughuli zake anaendelea kuziandaa huko, lakini macho na masikio yake yao kwenye huu mradi, mradi ambao ameupa kipaumbele sana na ametueleza ndani ya miaka michache ijayo mradi huu utakwenda kubadilisha sio tu maisha ya watoto hawa wa Kitanzania, lakini utakwenda kubadilisha pia mitazamo ya Watanzania kwenye mpira wa watoto, wazazi kuamini na kuweza kufika mbali zaidi. Kutokea hapa Yanga Soccer School tukauza vijana katika nchi mbalimbali barani Ulaya.
Hali imekuwa ni muda mfupi tangu.